Aje aseme jambo moja, alafu Mheshimiwa Abdulswamad atufungie mkutano.
Asante DJ. Asante DJ, unajua pia ni jioni watu wanasikia njaa, si ndio? Mwasindaje? Mwasindaje? Nimeongea lugha yenu, nami nawasalimia Mulembe. Mimi natoka kule Busia. Mulembe mno, imeisha hivyo. Natoka kule Busia, naitwa Catherine Omanyo, ambaye sasa nafanya chama chetu kizidi kusonga mbele bila utatanishi. Mimi ni katibu mkuu, na nikiwa katibu mkuu ninaelewa kwamba baba alituachia kazi nzito, kazi ambayo haihitaji mtu ambaye ni watermelon. Mnajua tikitiki maji? Yes, kwa sababu ukiwa unayumba yumba ile kazi baba aliwacha, tutasukuma, tutashindwa kusukuma, si ndio? Kwa hivyo nataka nyinyi kama watu ambao mnalinda ground, mtupe nguvu, tusukume negotiations. Negotiations tulipe wale ambao waliumia katika maandamano, wale ambao walikufa. Huwezi lipa kifo, lakini haki ya Wakenya yote ifanye kutimilizwa. Na baba pia alituachia homework ya kuleta wananchi wote bila ubaguzi Kenya. Uwe maskini, uwe tajiri, kwa baba watoto wote walikuwa sawa. Kwa hivyo hatutaki mtu ambaye anaenda kukumbatiana na wale watu ambao walikuwa wamewatenga. Nyinyi mlikuwa munaitwa hamuna shares, lakini baba akasema Kenyans wote ni shareholders. Na tunataka pia mtu ambaye atafanya maendeleo yaje hapa nyumbani. Kwa hivyo gavana wenu huyu na Mama G na Kenchonga wote ni watu wanataka kusonga karibu na maendeleo. Mtawapa nguvu, hamtawapa nguvu? Kwa hivyo hata na mimi naomba sana Kenya nzima kutoka Busia, leo tuko hapa, chama ni ODM. Mbarikiwe.